Vya t-shirt za kawaida za mashabiki, polo t-shirts, V collar t-shirts, round neck t-shirts, tutakwenda mpaka kwenye vikombe, accessories zote, key holders, caps, everything, scarf.
Value ya huu mkataba ni ipi? Yanga wanapata kiasi gani?
Honestly speaking, ni mkataba ni ya makubaliano kati ya GSM na Yanga, sio sahihi ku display, lakini katika kila product ambayo itakayokuwa inatengenezwa kuna makubaliano maalum kati ya Yanga na GSM. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania na Darasa TV Online, hii ni press reaction kwa kile ambacho kimefanyika hapa katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, ambapo Dar es Salaam Young Africans wameweza kuzindua jezi mpya ambazo zitatumika kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Ukitazama katika mkono wangu wa kulia hapa ni jezi ya Yanga ambayo itatumika katika msimu wa mwaka 2019, ni jezi ya away, na brand ambayo imetengeneza jezi hii ni GSM, ambao kwa mara ya kwanza wanazalisha jezi za Dar es Salaam Young Africans na kuzisambaza nchini, na ukitazama ni jezi ambayo imetengenezwa katika material ambayo iko vizuri sana, na hii ni jezi ya away kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Upande wangu wa kushoto ukitazama jezi ambayo unaitazama pale ni jezi ambayo ni kwa ajili ya nyumbani kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, na hizi ni jezi ambazo zimetengenezwa na kampuni ya Kitanzania GSM, na wamefanya kwa mara ya kwanza kuzisambaza katika ardhi ya Tanzania. Na kwa taarifa ya awali ambayo ipo ni kwamba jezi za Dar es Salaam Young Africans zitakuwa zikipatikana katika maduka mawili ya GSM Mall pale Pugu Mall pamoja na GSM Msasani Mall. Ni sehemu ambapo maduka haya yatakuwa yakiuza jezi za Dar es Salaam Young Africans. Lakini vile vile klabuni pale katika Dar es Salaam Young Africans sehemu ambayo unaweza kupata jezi hizi za klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini bei ya jezi hizi bado haijatangazwa rasmi, na tumeona hapa mkurugenzi wa Sport Pesa Tarimba Habasi akiwa amenunua jezi hizi kwa kiasi cha 500,000, lakini na viongozi mbalimbali wakiwa wamesupport kwa kununua jezi hizi kwa bei ya 500,000. Tuendelea kupa matukio kutazama BMTV Tanzania na Darasa TV Online. Usiache kulike na kusubscribe katika channel yetu. Na mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania na Darasa TV Online, tupo hapa na katibu wa Dar es Salaam Young Africans ndugu Fredrick Mwakalebela. Kiongozi, tumeona Dar es Salaam Young Africans wamezindua jezi kupitia kampuni ya GSM. Unazungumziaje tukio hili likiwa ni historia kwa Dar es Salaam Young Africans kuzalishwa jezi na kusambazwa na GSM?
Ya, kwanza nikasema kwamba leo tumeandika historia mpya kwenye klabu ya Yanga, na kama unavyofahamu kwamba ni klabu kongwe, lakini hatukubahatika kuweza kuwa na official kit ya kwa maana ya jezi zetu rasmi za michezo. Kwa hiyo tulikuwa labda unapewa na mfadhili, unapewa na kikundi cha watu au na watu. Lakini sasa hivi leo tunayo furaha kuona kwamba tumeweza kuwa na official kit ambayo inakuwa produced na wenzetu wa GSM ambao walishinda tenda kihalali, na hivyo basi inapelekea sasa Yanga kuweza kuwa inapata mapato kwa kupitia kwenye jezi. Kama unavyofahamu kwamba klabu nyingi duniani zilizoendelea zinajiendesha kupitia kwenye jezi. Kwa na sisi sasa hivi tuna matumaini kwamba pamoja na kuwa tuna sponsors, lakini ujio wa GSM na kuanzishwa kwa kuvaa jezi zetu hizi rasmi inatupa matumaini kwamba sasa tutakuwa tunapata kipato ambacho kitakwenda kuzidi kuboresha timu yetu. Unapokuwa na kipato kizuri, unakuwa na timu nzuri, unakuwa na timu yenye ushindani na unasajili wachezaji wale ambao unaona kwamba sasa wanakuwa na style kucheza kwenye klabu yako, timu inakuwa very competitive katika ligi ya nyumbani na ligi ya nje. Lakini kikubwa unaweza ukawa una jezi lakini watu wanunui. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kusema kwamba nitoe wito sasa kwa washabiki, kwa wapenzi pamoja na wanachama wa klabu ya Yanga kwamba wakati umefika sasa wa kuweza kuchangia klabu yao kupitia kwenye kununua jezi. Hakikisha kwamba unanunua jezi katika zile sehemu ambazo ni official, ambazo umeelekezwa na klabu, na pia uwe mstari wa mbele kuieleza klabu unapoona kwamba kuna mtu anauza jezi ambaye si halali. Kwa hiyo ni matumaini makubwa kwamba tutashirikiana katika hili ili tuweze tukaichangia Yanga yetu na ikawa ni mojawapo ya vilabu vikubwa katika Afrika.
Na zaidi ya manufaa ambayo GSM wameyatoa katika kutoa vifaa kwa ajili ya Dar es Salaam Young Africans, ni manufaa gani mengine ambayo klabu itanufaika kutokana na hii mkataba kati ya GSM na Yanga?
Ya, kwa kweli ni vitu ni vingi ambavyo tutanufaika ambavyo amevieleza. Kwanza kuna kupata jezi bure kwa ajili ya timu yetu, ambapo pia kuna kupata fedha ambazo atakuwa anazitoa anaipa klabu, na pia kuna ule urafiki ambao sasa tunakuwa ni kama ni partners, ambao kuna mambo mengi mbalimbali ambayo tunaamini tutashirikiana naye, hasa masuala ya miundombinu ambayo tunayo katika klabu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwa kupitia GSM tutafanikisha. Kwa hiyo niseme kwamba tumepata partner mzuri ambaye kweli anaingia katika kusaidia klabu na sio kwamba klabu kwenda kumsaidia yeye, kwa sababu kutoka kwenye zero gain na kwenda kwenye kugain hela nyingi ambazo ni mpaka zimetuona kwamba kweli sasa tumeweza kupata mtu ambaye ni partner mzuri kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu.
Na vipi kuhusiana na wale pirates ambao kwa maana wanakuwa wanazalisha hizi jezi na tunaziona zinakuwa kwa wingi sana, mmeandaa mazingira gani kwenda kuzuia? Maana tunafahamu imezinduliwa hapa, lakini baada ya siku kadhaa tutaziona ziko nyingi mtaani.
Ya, ni kweli tumejipanga vizuri kwamba tumevishirikisha vyombo vya dola kwa maana ya TRA, tumeshirikisha polisi na pia tumepeleka barua huko ambako wanako produce za kiserikali ili Ili kwamba kuanzia kwenye production tunakuwa tuna control, kwenye transportation tuna control, na hata zinapokuwa zinashuka hapa kwa maana ya TRA na watu wenzetu wale bandarini, control inakuwepo, na pia vyombo vya dola kwa maana sasa kuangalia katika mitaa na maeneo mbalimbali. Na pia uzuri tulishakutana na watu waliokuwa wanauza feki, tumekaa nao na wakatutajia ni watu gani ambao wana produce hizi jezi feki. Kwa hiyo majina yao tunayo wanao produce hizi jezi feki, na tuna majina ya watu ambao wanaziuza, na almost walikuja kama pale klabuni kama watu 46. Kwa hiyo ni kwamba hao hao watatusaidia pia kuanza kufanya ambush. Na hao tutawataka tuwatumie sasa, badala ya kuuza jezi feki tutawapa waweze kuuza jezi ambazo ni halali na klabu inanufaika.
Na vipi kuhusiana na namna ya usambazaji kwa mikoani? Tumeona mikoani demand ni kubwa, lakini maduka yaliyotangazwa ni GSM, Pugu Mall, Msasani pamoja na klabuni hapa kwa mikoani.
Ya kama ulivyosikia alivyokuwa anazungumza mtu kutoka GSM kwamba tutatangaza sasa watu wa mikoani, suppliers mbalimbali, tutawaratibu na tukishawapata tutawatangaza kwa sababu kila mtu atajua Shinyanga watakanunue kwa nani, Dodoma wakanunue kwa nani. Kwa hiyo utaratibu ambao utafanyika ndani ya kipindi cha muda mfupi tu, tutahakikisha kwamba hili linakamilika. Cha msingi ilikuwa kwanza tuanze na hili, lakini hivi vingine vitafuata baadaye, lakini havitachukua muda mrefu kwa sababu ni swala ambalo ni sensitive na nataka tufanye biashara.
Na